Maeneo ya Thogoto na Kikuyu zilisitishwa baada ya mamia ya wakazi kuandamana pamoja na familia ya Victor Karani aliyeuawa Jumapili wakilalamikia ama wakilalamika kuhusu hali ya usalama.
Victor Karani anadaiwa kuuliwa kwa kupigwa na wanafunzi watano wa vyuo vilivyo karibu na maeneo ya Thogoto kufuatia mgongano kuhusu betri ya simu na kifaa cha kuchaji simu maarufu power bank. Baadhi ya wakazi akiwemo mkufunzi na wacheza kandanda wa eneo la Kikuyu wamemtaja Victor kama barobaro aliyependa amani na sasa wamepoteza kipaji kikubwa.
He was the best midfielder and a people's person. So vijana wengi hawa wote mnaona hapa ni wachezaji wa mpira, wameinteract na yeye in so many areas.
Kufikia sasa, washukiwa wawili wa mauaji hayo tayari wanazuiliwa na polisi huku wengine watatu wasijulikane waliko.
So it's very painful to lose a young man, na tuna feel very pain because justice bado haijapatikana. So hata kama tunataka peace, bado justice yes lazima ipatikane, si ndio?
Vile vile, wakazi wameomba kuandaa vikao kati ya viongozi wa vyuo, wakazi na polisi ili kurejesha uwiano na kudhibiti visa vya ukatili vinavyotokea mara kwa mara katika maeneo ya Kikuyu na Thogoto. Kwa upande wake, naibu kamishna wa Kikuyu Charles Laboso amethibitisha kuwa vikao hivyo vitafanyika ili kurekebisha hali ya usalama na kuhakikisha hakuna hofu ya usalama.
Hatutakubali uhalifu kutoka upande wowote, uwe unatoka upande wa wanafunzi ama upande wa wakaji wa Thogoto, upande wa wafanyabiashara ama upande wowote ule. Sheria ukata upande wote.
Wenyeji hao wametoa wito kwa maafisa wa usalama kuhakikisha familia ya mwenda zake inapata haki bila ya kucheleweshwa. Athman Saidi, TV47.